Mkumbuka kwa kuwa mtu mkakamavu, mtu mwenye shupavu, mtu ambaye amepigania haki ya Wakenya, mtu ambaye hakuogopa, hata akiogofya, akipatiwa mambo ya uoga, alisimama kidete na akasema kwamba haki ya Wakenya lazima ipatikane. Mimi nataka kumkumbuka kwamba mwaka wa 2022 tulikuwa katika hali mbaya ambapo nchi hii ingepasuka, vita vingetokea, na tunaona kwamba yeye alisimama kidete na akasema ukweli. Yale mambo ambayo yalileta vita ya 2007 ni kwa sababu yule aliyekuwepo wakati huo hakusimama kidete, lakini huyu Chebukati alisimama na akapeana ukweli na akasema liwe liwalo, wale wengine hata watoke waende safari yao, wakaenda huko Serena, unakumbuka, yeye alisimama na akasema atasimama na Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema huyo ni shujaa ambaye anafaa kupatiwa heshima yake. Mimi najua hata nchi hii na serikali hii itampatia mazishi ama buriani ya kufaa kwa mtu ambaye ni wa status yake kama shujaa wa Kenya.
Mheshimiwa.